Mwezi mmoja tu baada ya hali ya kawaida kuonekana kurejea katika chuo kikuu cha Moi, maji huenda yamezidi unga tena. Ni ujio wa Waziri Julius Ogamba na ujumbe wake uliomaliza mgomo wa takriban siku 97 uliolemaza masomo Novemba mwaka jana.
And relieved that we are finally here and we have signed the return to work formula.
Mkataba wa kurejea kazini kwa wahadhiri na wafanyikazi uliwapa afueni wanafunzi, ila leo miungano ya wafanyikazi ya UASU na KUSU imetangaza kurejelea tena mgomo wao.
It has been decided that the industrial action commenced last year in August be resumed with immediate effect. This means that staff are withdrawing all their services to the employer. This regrettable action is occasioned by failure of the employer to adhere to the return to work formula signed between the parties.
Katibu wa UASU tawi la Moi Busolo Wekesa anasema chuo hicho kimefeli kulipa malimbikizi ya miezi ya mishahara ya Oktoba, Novemba na Disemba.
We have called the Vice Chancellor severally this year. We have talked with him. He has no promise. He has no idea. He has told us he's waiting for money from the ministry.
Hii ni licha ya katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Beatrice Inyangala kutangaza kwamba serikali ilikuwa imetuma pesa hizo kwa vyuo vyote vikuu nchini kama sehemu ya kutekeleza mkataba uliomaliza mgomo wa kitaifa mwaka uliopita.
In front of me here are two letters, communication from the Ministry of Education through the permanent secretary. Her communication is very clear that she has released all the monies allocated to all public universities.
Viongozi hao wanadai maamuzi ya leo yamekuwa magumu kwao, lakini juhudi za kutafuta suluhu kwa njia mbadala zimeshindikana.
Kuanzia Monday hatutakuwa kazini, tutakuwa tunakuja tuna picket pamoja na mandugu zetu UASU tukirudi nyumbani.
Wahadhiri hawawezi kuaccess main campus, hawana transport. Kwa hivyo it is unfair. Hatujui kama ni mtu fulani mahala fulani ambaye ako na mpango ya kumake sure ya kwamba Moi University imefungwa, na sijui ako na nia gani huyo mtu.
Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.